Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia
Hakika ule muda uliokuwa ukisubiria kwa hamu sasa umetimu na ni wakati wa kipindi cha Zumari. Juma hili tupo maeneo ya Chang'ombe hapa Dar es Salaam, na hapa tumekuja kwa Mtanzania huyu Mwafrika wa kwanza kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la INBAR lenye makao yake makuu nchini China. Ni mwanasiasa mkongwe huyu ambaye amewahi kuwa mbunge wa Temeke hapa Dar es Salaam. Alihudumu kama naibu waziri katika wizara ya mambo ya ndani na amewahi kuwa waziri wa biashara. Je, ni nani huyu? Na kusihi ungana nami.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, niliyekuwa naye leo katika kipindi hiki nyumbani kwake hapa Chang'ombe, Dar es Salaam, si mwingine bali ni Balozi Ally Mchumo. Balozi Ally Mchumo, furaha kubwa sana kuweza kukutana nawe. Habari ya siku nyingi.
Mzuri mzuri sana, karibuni hapa Chang'ombe. Nashukuru kwa kunitembelea.
Tunashukuru sana, asante sana. Vipi hali yako?
Nashukuru, si jambo, hali yangu nzuri.
Ndio. Nini siri Balozi Ally Mchumo? Bado una nguvu hasa na dunia bado inakutumia?
Ni bahati tu, ni bahati tu. Nashukuru na Mwenyezi Mungu kanijalia afya nzuri. Labda mazoezi yanasaidia. Kwa hiyo nashukuru bado ni na nguvu na kiasi ambacho kama nilivyosema bado natumikia dunia kwa nafasi yangu nilionayo sasa kama mkurugenzi mkuu wa shirika la mianzi duniani kule China.
Vyema sana. Huyo ni Balozi Ally Mchumo, nyumbani kwake hapa tumekuja kuzungumza naye mengi na tutayasikia mengi kutoka kwake hii leo. Kwa kwanza tu, mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari angefurahi sana kuweza kujua huyu tunayezungumza naye Balozi Ally Mchumo ni nani? Tupate historia yako kwa ufupi.
Kwa kifupi, labda nianze mwanzo. Nilizaliwa kule Kilwa, kijiji cha Chumo mwaka 1945 na nilisoma shule za msingi Kilwa na baadaye nikahamia Rufiji na baadaye nikarudi tena Kilwa kwa kumaliza darasa la 7 na la 8 mwaka 59, na mwaka 60 nikabahatika kuchaguliwa kwenda Tabora School, shule ya sekondari ambayo ilikuwa ni shule miongoni mwa shule za mwanzo kabisa maarufu katika nchi kama unavyojua. Kwa hiyo nilikwenda kusoma Tabora School kuanzia form 1 mwaka 60 mpaka mwaka 65 nikamaliza form 6. Tukafanya mtihani mwaka 65 kama unavyofahamu, higher school certificate, nikafaulu, nikateuliwa kujiunga na kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha wakati huo chuo kikuu cha Afrika Mashariki kule hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Wakati ule chuo kikuu kilikuwa ni kimoja cha Afrika Mashariki na tawi moja ilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kabla hakijawa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni chuo kikuu kidogo cha Afrika Mashariki kwenye mambo ya sheria. Kwa hiyo nilisoma pale sheria kuanzia mwaka 1966 mpaka 70 tukamaliza shahada ya Bachelor of Laws